Na tangu juzi sisi tumekuwa tukiongeza maofficers yetu so that we can be able to increase the number of boots on the ground, maana tunajua kwamba numbers zilikuwa kidogo, na mimi nimefanya namna hiyo. So far we have pushed up good numbers, na bado mimi naendelea kufanya namna hiyo, kutoa ile area natoa nikileta upande huu. Ile kitu kingine nataka kusema ni hivi, tunajua shida kubwa ya hapa iko connected pia na Mukogodo, si ni kweli? Wanyama wale wengi wameibiwa hapa wako area ya Mukogodo pale. Saizi tuko Mukogodo na mtasikia ile kitu sisi tumepanga. Mimi sitaki kusema maana hiyo ni operational issues. Najua wengine hamtaamini, lakini ukweli ni kwamba we have that solution ya kuona ya kwamba wanyama wale wametolewa hapa, wao wanyama warudi hapa. Mkora ule na hawa maofficers wanajua. Ile kitu ya kwanza tumeongelea tukiwa hapa ndani. Na nimesikia imekuwa mentioned again. A criminal is a criminal. Whether ametoka Meru, whether ametoka Isiolo, whether ametoka Samburu East, whether ametoka area Laikipia, criminal is a criminal and the criminal must be dealt with as such. Sio tuko pamoja? So that maofficers wetu, the instructions zile wako na saizi, na waziri pia ataongelea hiyo, mimi najua ni kwamba go for the criminals, deal with the criminals. Haitakuwa business as usual. This time round, private properties will have to be respected. Na hiyo ndio ile hatua sisi tutachukua, na hiyo ndio ile laini sisi tutapitia. Mukora ni mukora na mukora achukuliwe hatua ile. Hao maofisa wetu wamepata hiyo information. Mimi sitaki kuongea sana because
Quarter guard, General salute. Please. Thank you, sir.
Msikuwe tempted, although mkitaka kama inasaidia kunilima kidogo ni sawa, lakini kama mambo imekuwa mbaya, sema lima huyu mmoja sema. Unajua kuna mbunge moja juzi, if they are not doing a good job, I am not doing a good job. Lakini unapata mtu anasema yeah, let's not go to this politics of Murkomen this, sijui nani hiyo, lakini hata hivyo pamoja, we are dealing, ndugu zangu, we are dealing with a serious problem yenye imekaa kwa watu. Akarudi Nairobi akaniambia, "Sijali ndugu yangu, tuko pamoja." So to office and there was noise. Unakumbuka the father who died in Marakwet? A father was killed in May, was it June? Kwa bahati mbaya tulipoteza, na pia lazima tupewe. Pia kuna viongozi ambao wana finance mambo ya bandit imerudishwa, ni kwa sababu chiefs na assistant chiefs walifanya kazi, walionyesha security na ma chiefs na assistant chiefs wa sehemu hiyo, lazima watuambie ng'ombe yote imeletwa iko sehemu gani. Amenisumbua sana. Mnajua mheshimiwa hapa Taitumu amenisumbua sana, ndugu zake wote wamekuwa wakinipigia simu. Of course tumekuwa kora na umeona Isiolo tulikuwa na shida juzi, lakini imetulia town. Sasa tunataka this problem, it will take a little bit of time because of how deep rooted it is, but I promise Samburu.
Tutahakikisha kwamba hiyo sehemu zote zimekombolewa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Mic testing 1 2. 1 2, mic testing 1 2. Yes, 1 2, mic test.
Nitoe kitu. Eh? Watu wa ngamia wameenda wapi tena?